Hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, na tena
Yes, haleluya. Mpendwa msikilizaji, ninakusalimu wakati huu katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Siku ya leo ninatamani nizungumze jambo moja ambalo litakusaidia sana katika mwaka 2024 kwa wewe ambaye unatamani kubarikiwa ama kuziona baraka za Mungu kwenye maisha yako. Wapo watu wengi sana ambao wanafanya maombi ili Mungu aweze kuwabariki au Mungu aweze kuwafanikisha na kuwainua katika maisha yao, pasipo kujua kwamba kubarikiwa ni jambo la kanuni. Ni lazima uweze kufuata kanuni fulani ili uweze kubarikiwa, na usipozifuata hizo kanuni, inawezekana ukaishi katika mwaka huu, ukatembea katika mwaka huu na usizione baraka za Mungu katika maisha yako. Lakini kama utakubali kuzifuata hizi kanuni, utashangaa, utaona ya kwamba baraka za Mungu zitaambatana nawe katika maisha yako zaidi ya mwaka 2023 uliopita. Kabla ya kuendelea, naomba tumshukuru Mungu. Mungu wetu mtakatifu Baba, katika jina la Yesu Kristo, unatupa nafasi siku ya leo sisi kuendelea kujifunza na kutafakari habari zako. Ninakusihi mapenzi yako yakatimizwe katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mpendwa ambao unanisikiliza, kama ambavyo nimetangulia kusema hapo awali ya kwamba hakuna mtu anayeweza kubarikiwa na Mungu pasipo kuzifuata kanuni za kubarikiwa. Na kubarikiwa si jambo la dini. Kubarikiwa si jambo la dini. Kubarikiwa ni jambo la kanuni. Na ndo maana mtu yoyote yule anapozifuata kanuni za kubarikiwa, anabarikiwa hata kama hatokani na imani ya kwetu, yani imani ya Kikristo ambayo sisi tupo nayo. Napozungumzia dini, kwa wakati huo huo nazungumzia pia na imani. Kwa kubarikiwa si jambo la imani, kubarikiwa ni jambo la kikanuni. Kwa hiyo ili uweze kubarikiwa ni lazima uweze kufuata kanuni mbili katika maisha yako. Kanuni ya kwanza, ili wewe uweze kubarikiwa ni lazima ufanye kitu ama ufanye jambo litakalosababisha wewe kuweza kubarikiwa. Ili uweze kubarikiwa ni lazima ufanye jambo au ufanye kitu kitakacho kupelekea wewe uweze kubarikiwa. Mfano, unaweza ukafanya udiakonia. Naposema udiakonia ni matendo ya huruma, kuwajali watu wengine, kuwathamini watu wengine, kuwasaidia wasiojiweza, kuwasaidia wahitaji. Unapofanya jambo hili ni lazima uweze kubarikiwa, kwa sababu kanuni mojawapo ya Mungu kumbariki mtu ni Mungu anatamani kumuona mtu anafanya kitu fulani na kile kitu kinamgusa Mungu, kinamsukuma Mungu, Mungu anaziachilia baraka zake katika maisha ya mwanadamu. Kwa sadaka yako ama matendo yako yanaweza yakamgusa Mungu na Mungu akakubariki katika maisha yako. Sasa tunapoenda kutoa sadaka, si kwamba tunatoa sadaka tunamuonga Mungu ili Mungu atubariki, hapana. Ila Mungu anatamani tuweze kushiriki baraka ambazo yuko nazo yeye. Kwa hiyo tunapotoa tunaugusa moyo wa Mungu, tunapotoa tunamfurahisha Mungu. Na ndio maana Mungu anasema katika neno lake, nijaribuni kwa njia hii, yani njia ya sadaka, muone kama sitawafungulia madirisha juu mbinguni. Kwa hiyo hakuna mahali popote ambapo Mungu ameruhusu aweze kujaribiwa isipokuwa kwenye sadaka. Na sadaka zipo nyingi, lakini nazungumzia sadaka ya udiakonia. Kwa nini? Kwa sababu mara nyingi sana Mungu anawabariki watu kwa kiasi cha ajabu kwa kuwajali watu wengine.
Kwa nini? Kwa sababu tunapowajali watu wengine ni njia ya Mungu kujali na kuthamini maisha yetu. Katika mwaka huu wa 2024, ili uweze kuziona baraka za Mungu, ni lazima uweze kufanya jambo litakalomgusa Mungu, uweze kufanya jambo litakalomfurahisha Mungu, kisha Mungu ataziachilia baraka zako. Mara nyingi sana tumekuwa tukihubiriwa na watu, na wakati mwingine mtu anasema pokea kubarikiwa, tunasema amina, lakini kama tutasema tu amina bila kufuata kanuni za kubarikiwa, tunaweza tusizione baraka za Mungu kwenye maisha yetu. Na wewe mwenyewe ni shahidi. Toka umeambiwa hivyo, je, kile ulichoambiwa kweli kipo katika maisha yako? Kama kipo, chunguza, kuna kanuni umefuata na hiyo kanuni ikakusababishia wewe kubarikiwa. Na ndio maana unapogusa moyo wa Mungu, Mungu anakubariki. Mahali fulani niliwahi kutoa mfano ya kwamba siku moja niliwahi kuwatembelea wazazi wangu na tukazungumza, tukaongea. Baada ya maongezi nikawaaga ninaondoka. Wakasema tunakutakia safari njema. Wakaniambia tunakutakia safari njema. Nikatoka nikawa nataka kuondoka. Wakati nataka kuondoka, Mungu akanikumbusha kwamba haujawaachia chochote. Kwa nikarudi nikawaambia, shika baba hii fedha, shika mama hii fedha, itawasaidia, na mimi naomba sasa niende zangu. Wakaniambia njoo hapa tukuombee. Nikaenda wakaniombea, na mwishoni wakaniambia ubarikiwe. Na mimi nikatoka pale nikazipokea zile baraka. Lakini nilifanya kitu kilichogusa mioyo yao ikaweza kunibariki. Hakunaga baraka zinazotokaga tu hivi hivi. Ili uweze kupokea baraka ni lazima uuguse moyo wa Mungu. Unaweza ukaugusa moyo wa Mungu kwa matendo yako, unaweza ukaugusa moyo wa Mungu kwa sadaka yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kanuni ya kwanza, ili uweze kubarikiwa katika mwaka huu wa 2024, ni lazima uweze kufanya kitu kitachougusa moyo wa Mungu. Jambo la pili, ili uweze kubarikiwa ni lazima pawepo na mtu atakayesimama kama channel ya baraka katika maisha yako. Ili uweze kubarikiwa ni lazima pawepo na mtu atakayesababisha wewe kubarikiwa kwako, na huyo mtu anasimama kama channel ya wewe kuzipokea baraka za Mungu katika maisha yako. Unaona Yesu alipoingia kwenye harusi pale Kana Galilaya, baada ya divai kuisha ama kupungua, Biblia inasema mama yake Yesu akaenda kwa Yesu akamwambia, hawa watu wamepungukiwa na divai, wametindikiwa na divai. Yesu anamwambia mama yake, una nini nami? Lakini baadaye mama yake Yesu anaenda kwa wale watumishi, anawaambia chochote ama lolote atakalowaambia fanyeni. Tunaona baadaye Yesu anaagiza vitu fulani vinafanyika pale na muujiza unatokea kwenye harusi ya Kana Galilaya, mpaka mkuu wa meza anashangaa, anauliza kwamba watu huandaaga divai njema, inapotindika huleta divai isiyokuwa njema, lakini wewe ulileta divai njema, ilipotindika ukaleta nyingine nzuri zaidi ile ya kwanza. Akashangaa, ni kitu gani kilichotokea? Harusi ile ilikuwa na baraka, ilipokea baraka kwa sababu Yesu alikuwepo pale. Uwepo wa Yesu ulikuwa ni wa umuhimu sana kwenye ile harusi. Kwa njia ya Yesu ile harusi ikapata baraka za Mungu. Muujiza ukatokea kwenye maisha ya watu wale. Yusufu alipoingia kwenye nyumba ya Potifa, nyumba ya Potifa ilibadilika mpaka Potifa akashangaa, akamwambia Yusufu, vitu vyote vya hapa ninakuweka kuwa juu ya vitu hivyo pasipo akasolo tu mke wangu, lakini vitu vyote vitakuwa chini yako. Akampa ukuu fulani, akampa nguvu fulani katika ile nyumba ya Potifa. Lakini kwa nini nyumba ya Potifa ilikuwa na utofauti baada ya Yusufu kuingia? Kwa sababu Yusufu aliingia kwenye ile nyumba kama channel ya wale watu kwenye ile nyumba kubarikiwa. Kwenye maisha yako kuna watu au kuna mtu ataletwa na Mungu kwenye maisha yako, lakini anapokuja kwako anakuja kama channel ya wewe kuweza kubarikiwa. Anakuja kwako kama channel ya wewe kuweza kupokea baraka zako katika maisha yako, kupokea baraka za Mungu katika maisha yako. Huyo mtu analetwa kwa kusudi maalum. Na ndio maana uangalia kwenye ofisi fulani unaweza ukakuta watu wanamchukia huyu mtu, wanampiga vita, na ikatokea yule mtu labda wakamfukuza, labda akaacha kazi. Unashangaa ile ofisi baada ya yule mtu kuondoka mambo yanakuwa tofauti. Unashangaa kwamba ofisi ilikuwa inafanya kazi vizuri, unashangaa kuna mipango ilikuwa inaenda vizuri, unashangaa kuna mambo yalikuwa yanaenda vizuri, lakini baada ya yule mtu kuondoka, ghafla mipango inakwama, kazi ile inaharibika, vile vitu vinaharibika, ile kampuni inafilisika, na wakati mwingine kampuni inakufa kabisa. Shida sio kampuni kufa, kuna mtu alifukuzwa hapo, kuna mtu alitendewa ubaya hapo, kuna mtu mlimuondoa mahali hapo, na hamkujua ya kwamba huyo mtu aliletwa na Mungu kama channel ya ninyi kuweza kubarikiwa. Kwa ili tuweze kuzipokea baraka za Mungu kwenye maisha yetu, ni lazima pawepo na watu sahihi walioletwa na Mungu kwenye maisha yetu, ili sisi tuweze kuzipokea baraka za Mungu kwa njia yao. Na ndio maana angalia, asilimia kubwa ya sisi wa Tanzania ama asilimia kubwa ya watu wengi wanafanya kazi, lakini kazi wanazozifanya kuna watu waliowaunganishia. Kuna mtu amefika kwenye level fulani kwenye maisha yake, lakini alipofika hapo kuna mtu alimsaidia, alimwezesha akafika hapo. Unapomtazama huyo mtu, usimtazame tu kama mtu wa kawaida. Hiyo ni channel ya baraka zako, hiyo ni channel ya wewe kufanikiwa. Na ndio maana ukijua kama mtu huyu ni mtu anayetumiwa na Mungu ili mimi kufika kwenye hatima ya maisha yangu, anatumiwa na Mungu ili mimi kuzifikia baraka zangu, lazima uweze kumwombea mtu huyo sana, kwa sababu kuna vitu Mungu atavitumia kwenye maisha yako kwa njia yake. Kuna vitu vitakuja katika maisha yako kwa njia ya huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe. Maombi yangu ni haya siku ya leo katika mwaka huu wa 2024. Mungu akusimamishie watu. Mungu akuinulie watu sahihi katika mwaka wa 2024, watu sahihi watakao kusaidia, watakaosimama kama channel ya wewe kubarikiwa, watu sahihi ambao watatembea nawe nyakati zote, watu sahihi ambao watakushauri, watu sahihi ambao watakuombea, watu sahihi ambao watashughulika na hivyo ambavyo unavyovifanya, watu sahihi kwenye biashara yako, watu sahihi kwenye kazi yako, watu sahihi kwenye hiyo huduma, watu sahihi kwenye hiyo familia, watu sahihi kwenye hayo masomo. Mungu akusimamishie watu, Mungu akuinulie mtu ambaye atakayesimama kama channel ya wewe kubarikiwa, na kwa njia ya mtu huyo ukazione baraka za Mungu, na kwa njia ya mtu huyo ukaone miujiza ya Bwana, na kwa njia ya mtu huyo ukaone mafanikio kwenye maisha yako, na kwa njia ya mtu huyo ukazione baraka za Bwana, na kwa njia ya mtu huyo ukaone nuru ya Bwana ikikuangazia, na kwa njia ya mtu huyo ukapiga hatua katika maisha yako, na kwa njia ya mtu huyo ukafanikiwe zaidi ya kufanikiwa. Na hii ni kanuni ya kiroho kabisa. Ili uweze kufanikiwa, uweze kubarikiwa, lazima Mungu akuinulie mtu wa kukufikisha pale ambapo wewe unatamani uweze kufika. Yusufu hakuwa waziri mkuu tu hivi hivi. Mungu alimtumia mtu akazungumza kwenye jumba la Farao, akasema nilipokuwa kule kifungoni kuna mtu alinifasiria ndoto ya namna hii na hii. Yusufu akafatwa, akapelekwa kwenye jumba la Farao, akafasiri ndoto. Alipofasiri ndoto akapewa waziri mkuu. Lakini just imagine kama yule ndugu asingeingia kule gerezani, yule ndugu asingeenda kule gerezani. Alienda gerezani kwa purpose moja tu ya kwenda kukutana na Yusufu ili akirudi kwenye nyumba ya Farao aweze kuunganisha kile ambacho Yusufu alichokifanya na aweze kumpeleka Yusufu kwenye nyumba ama kwenye jumba la Farao. Kwa kuna mtu unaweza kukutana naye katika mazingira magumu. Kuna mtu unaweza kukutana naye hata hospitalini. Kuna mtu unaweza kukutana naye hata katika mazingira ya msiba na akakutia moyo hapo. Wakati mwingine ukakutana naye mkasalimiana na baadaye akageuka kuwa mtu muhimu sana kwenye maisha yako. Na ndio maana usidharau mazingira ya kukutana na mtu, kwa sababu Mungu anapotaka kukutanisha na mtu sahihi hata kukutanisha wewe kwenye mazingira wakati mwingine hata usiyoyafikiria kama unaweza ukakutana na mtu sahihi. Unaweza ukakutana na mtu sahihi kwenye mazingira wakati mwingine huwezi kuyazania. Hata sokoni Mungu anaweza kukutanisha na mtu sahihi. Usidharau Usisalau watu wanaoletwa na Mungu kwenye maisha yako, kwa sababu watu hao wamezibeba baraka za Mungu kwenye maisha yako. Na nilikwambia pale mwanzoni kwamba hii ni kanuni kabisa ya kiroho, kwa sababu hata shetani akitaka kukudhuru wewe, hata shetani akitaka kukufanyia wewe ubaya, hawezi kukufanyia tu ubaya wewe hivi. Lazima amsimamishe mtu ambaye atakayesimama kukufanyia wewe ubaya. Kuna mtu lazima asimame akutengenezee ubaya, na akikutengenezea ule ubaya, ule ubaya unakupata. Kwa hata kubarikiwa kwako lazima pawepo na mtu ambaye atakaye kusaidia wewe kubarikiwa. Mungu akuinulie watu katika mwaka wa 2024 watakaosababisha wewe kubarikiwa, watakaosimama kama chaneli ya baraka zako kwenye maisha yako, watakaosimama kwa wakati maalum na mazingira maalum na muda maalum. Mungu akuwezeshe, Mungu akusaidie sana pale ulipo katika jina la Yesu Kristo. Na wale watu ambao sio sahihi, adui anaowaingiza kwako ili waachilie uharibifu, ili wafunge hizo baraka, kwa jina la Yesu Kristo ninakuombea, ninakuombea. Na ninaomba maombi haya ya mnara Babeli, mnara Babeli katika jina la Yesu Kristo. Wale ambao wameingia kwako wakijifanya wema lakini ni watu wabaya, ndani yake wana ajenda ya siri, ninakuombea katika jina la Yesu Kristo, Mungu akuepushe na watu hao, na kama wapo katika maisha yako, Mungu awaondoe, awaondoe kwa namna yote, Mungu awaondoe katika jina la Yesu Kristo. Mwaka 2024 ni mwaka wa kutembea na watu sahihi kwa hatima za maisha yetu. Ni mwaka wa kutembea na watu sahihi kwa kesho yetu. Ni mwaka wa kutembea na watu sahihi kwa ajili ya maono yetu. Ni mwaka wa kutembea na watu sahihi kwa ajili ya baraka zetu. Mungu akusaidie na Mungu akubariki. Nikutakie wakati mwema na nikutakie usiku mwema. Pokea baraka za Bwana pale ulipo. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.